Tunasema ni kazi na nini? Kazi na nini? Asante sana. Sasa najua tumekaa sana, tuko na njaa, najua imetupiga na ndamenya. Shoroma niguo. Hauna hujui muno. Mimi nataka kusema maneno machache peke yake. Kwanza nishukuru nyinyi nyote kwa kuja na kwa kuamini na maono yangu kwa kaunti yangu ya Kiambu, region yetu ya Mount Kenya na Jamhuri ya Kenya. Miaka 8 iliyopita watu wa Gatundu South niliwaomba kazi. Wakati nilichaguliwa huko, wakati niliomba hawa kazi, wale watu walikuwa na stima huko Gatundu South walikuwa watu 13%. Na ni hapa tu. Sio Baringo, sio Elgeyo Marakwet, ni hapa tu dakika 20, lakini watu hawakuwa na stima. Jameni, tulikuwa na barabara mbili peke yake ya lami. Moja sababu mzee hayati Jomo Kenyatta alituachia hiyo barabara ikienda kwake na ingine ikienda kwa shamba yake. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kiwata mwanya na fitina mwanya. Miaka 5 iliyopita nilikuta shule 4 peke yake ziko na dormitory. Miaka 8 iliyopita. Miaka 8, the biggest institution ya serikali ambayo tulikuwa nayo ni ofisi ya birth certificate peke yake. Na ni hapa tu. Ile kitu ilikuwa mingi sana huko ni mitungi ya maji. Mimi nikaapa. Nikasema, na kanitera ilikuwa mingi sana. Nikasema wewe Mungu, because you can make somebody from nobody, unisaidie hata kama sita achieve kitu kingine, umaskini ile maneno inagusa maskini. Hata kama sitaweza mambo makubwa, nisaidie hawa watu niwatoe kwa umaskini. Leo hii na miaka 8 sababu niliingia na by election kwetu Gatundu na watu wako hapa. Ukishikwa hauna stima, unaripotiwa kwa chief, unawekwa ndani. Unajua, kabla niingie bunge, wale watu wako na stima kwao walikuwa wanachaji watu shilingi 20 kuwachajia simu. Nikasema I was born because of those people. Na hao ndio Mungu amenituma kwao. Hata watu kuna walevi sio wengi lakini kiasi. Hata mtu akikuja akiwa mlevi, at least anajua pahali switch iko. Hawezi kugongwa na kitanda. Eh? Leo hii ukitaka kutapata shule ya pure day school ambao haina dormitory, pengine uende Githunguri ama Gatundu North ama kwingine. All 38 secondary schools in Gatundu South, they have got dormitory facilities. Ukitaka kulala, unalala. Ukitaka kwenda nyumbani, unaenda nyumbani. Leo hii barabara ambazo zimekamilika ama contractor ako kwa barabara ni barabara mpya 38, 30 tarmac roads. Sisemi mambo ya mara. Hata kuna pahali ingine tumeweka mpaka kwa bedroom za watu, lakini na watu wa Gatundu walikuwa wameniambia nisiseme yote, ati kuna andũ agĩte mego gũkũ no sana. Leo hii tuko na KMTC, sio moja, mbili in one constituency. Hatukuwa na hata moja. Leo hii tuko na technical training pale Gatundu town. Saa hii Mama Ngina University kuna wanafunzi saa hii wako kwa university saa hii.
Jameni, inawezekana kufukuza umaskini kama tuko uongozi ambao uko focused na kufikiria maneno ya nchi. It is possible. Sisemi ile inawezekana ile ingine. Nasema it is possible to kick out poverty if we have focused leadership and if we have got leaders who care for the people and if we have got good cooperation between mwananchi na viongozi. Mimi ofisi yangu kule Gatundu ni kwa mwananchi. For the last 8 years siwezi kufikisha mara 10 nimeingia kwa ofisi yangu pale Gatundu. Because that is not my office. My office is huko kwenye mwananchi. Nisikuje kudanganywa na mabrokers. Mimi napenda kuingia ndani kule ndio nikajua yule mama hana stima, ile barabara ni mbaya, ule mtoto hana basari. I believe in a leadership that is led by the people. Kuunganisha viongozi na wale tunaongoza, tunafanya kazi pamoja. Sasa hiyo mtihani jamani, watu wa Kiambu, nimepita sijapita? Nimepita sijapita? Na niwaulize, ni mtoto gani anapita KCPE halafu anarudi standard 1? Unafanya nini? Unaendelea? Mimi hata kuna wakati nilikuwa nataka kuwa rais. Because nimetosha mboga ya kuwa rais. Kale matuikaga. Eh? Kale matuikaga kama nani ya shida mtai. Si nimetosha kuwa rais wa Kenya? Si nimetosha kuwa rais wa Kenya? Lakini na SG wetu wa chama amesema pia mimi huamini utatiga ndekaga atia ndakora na kuna kesho. Si mimi Mungu, unaona nilikuwa hospitali, Mungu akanisaidia nikatoka hospitali, kunikumbusha ya kwamba kuna na Biblia inasema ujiweke chini utainuliwa lini? Utainuliwa juu. Mimi kwani kiti ya rais inaenda wapi? Si bado iko? Si mimi niko na time bado? Si bado mimi nitakuwa rais? Maana yuko na hapa. Wewe. Eni. Okere Ngai. E mwane uguona badi. Thigari nyingĩ. Kai Ngai nĩ Ngai mai. Mũrũ wa Mwĩhaki. Sasa ndio sababu nimepita hii ya primary hapa Gatundu. Si watu wa Kiambu, mimi nataka kuomba kazi. Nataka kuomba kazi nifanye Kiambu vile nimefanya Gatundu. Na watu wa Gatundu niwaombe mwelcome hao watu wa Kiambu, muwaonyeshe maendeleo. Na nimewambia viongozi ambao wanasimama from everywhere in Kiambu wachukue mabasi wawaweke, mkuje muone, mnachukua notes, mnarudi kwenu, mnaambia watu vile Kiambu itakuwa. Tutafukuza umaskini Kiambu. Wona thina umuthi wire thina ehithe njamba ya rũrĩrĩ nĩroka kũingata thĩna Kiambu. Unajua kuna watu, nasikia watu wengine wakisema magavana wanaenda wakisema, oh, nitawaletea dawa kwa hospitali. Jamani, mimi siwezi kusimama hapa kujigamba vile nitaleta dawa kwa hospitali, sababu hiyo ndio kazi mtaniajiri nifanye. That is automatic. Ni kama ATM machine kujigamba ati nilitoa pesa, na hiyo ndio kazi yake. Siwezi kuja hapa kujigamba ati I will make your roads zikuwe sawa. Hiyo ndio kazi yangu. That is basic. Siwezi kusimama hapa niwaambie mambo ya maji. Kwani mnaniajiri nifanye nini? Ati niwaambie maneno ya ECD. That is basic. That is assumed. That is mimi sitawahi kusimama niseme unajua hapa Kiambu nimeleta dawa kwa hospitali. Huku kwa nyuko na hizi ciaragia. So the only thing I can promise you is that I'll give you one efficient service delivery. Huduma.
Ukienda pale sio favor na kufanyia kukupatia maji, sio favor na kufanyia kukupatia dawa kwa hospitali. Kama mnafanya mjengo, ukikujia approvals, hiyo sio favor mtu anakufanyia, it is your right. Na unajua nitapia kwa serikali yangu nitakuwa na ofisa moja anaitwa ombudsman. Ombudsman ni mtu ambaye kazi yake sio ingine ni kupokea malalamiko ya raia. So we will have the first county ombudsman. Raia akisema sijui alikuwa hospitali hakukuwa na daktari, oi, mimi kabla nikuvute tu hapa tuloya amuri mahali, kwa sababu ni haki yako, because it's not a favor. Eh? Mundu tena wendo wa gutungatira andu atige utongoria kaba atuike veterinary akaiyĩre andũ ng'ombe, kwa sababu hiyo ndio kazi ya kiongozi. Kazi ya kiongozi ni kuhudumu. Hakuna kiongozi wa chemsha ama wa fry ama watumbukiza. Kiongozi ni yule anatumikia watu. Ya pili, sisi ni wakulima. Sababu sisi ni wakulima na tuko na Nairobi hapa, hata hii Nairobi hatulishi chakula. Watu wa Kabete, watu wa Limuru, watu wa Kiambaa. Lakini mimi sio tu soko ya hapa nataka tuangalie. Mimi nataka kila mtu ukiingia kwa shamba ujue Jaba ya Ruriri ametafuta soko huko Ulaya, huko Amerika, huko India, huko Dubai, nikaenda tuwe na kanyama huko. So I will be the chief export manager wa Kiambu County. Na nitakuwa naingia kwako nikuulize, wewe ni nini umekuza ambao mimi sitakupatia soko huko nje? Ĩtũ nĩ mũtirĩ agai. Rĩu mũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũthĩna. Tondũ niĩ nĩngũmwethera thoko. Na ithuĩ mũtirĩ ma excavator. Na ithuĩ mũtirĩ mbombo cia wĩra. Nĩ mwanjĩtĩkĩria mũndũ athaya aga gũkũria kĩndũ ngamũruta thuruarĩ agatuĩka nĩ ngamũruta tondũ ũrathĩna nĩkĩ wagĩte. Tondũ nĩngũmũhe thoko rĩ, na ndĩmũhe maĩ ma kũrĩma rĩ, wĩra waku no kũingĩra mũgũnda rĩ, ciume cirorete Dubai rĩ, cirorete India rĩ, cirorete China rĩ, tũtonge nĩguo. Thĩna tũgũthe wonekagĩre Kĩnjabi kana rũĩ rwa Cania, ũrorete na mwena ũcio na mwena ũyũ ũngĩ nĩguo. Tukue vile tunaitwa county number 1, we set an example. Ũtarĩ na mũgũnda ona atana mũkombori ona ga gũkombora no akũhũnie, my friend, tang'era gwakwa nguonie ateke au. Ya tatu ni kitu inaitwa wawekezaji, investors. Investors wanapenda kaunti yetu sana, na mimi ni mtu amefanya kazi mpaka ng'ambo miaka mingi. Mimi nitaenda huko ng'ambo nilete hawa investors na sitawapatia vile vikwazo ambazo wanapata sahihi. Ati mundu agĩũka oka kuiga mbia ciake kaunti itu ati no nginya mwĩtie kitu kidogo. Na ithuĩ tuanaye. Andũ aya mena bata wa gũka gũkũ, they are very much interested. Na wewe ambao hauna shamba, hapo ndio sasa utasaidika. Kwa sababu nikileta huo mwekezaji, si ataandika watu kazi. Katiguo? Twanyitanĩra thĩna maũndũ mau matatũ: service delivery, export promotion, investment promotion. Mambo tatu peke yake. Niĩ ndikwenda mangĩ. Mau nĩ maiganĩte maikie Kiambu mbere, tondũ kũu kũngĩ mũtirĩ thayo. Sawa sawa. Na ndacira nĩ twarĩkia wa Kiambu, nĩ mũkũhe kura cia Kiambu, nĩ Mukurutire kaduke gavana wanyu Kiambu. Tanyoni na guoko, nyoni na guoko. Na nilisema juzi hata kwa TV. Ile kampeni mimi nitafanya ni kampeni ya amani bila matusi. No kuna handu itakurumana ma. No ndirutĩire ma kĩmera gĩkĩ thikũ 150 ma niĩ ndikerumĩra mũndũ. Na ni kwa sababu wale wote ambao tunashindana na wao, they are my juniors politically. Ona Ngai no anyone ngĩruma ciana. Ĩtiguo? So I want to treat them as my interns. Nimewatuma attachment kwangu waone vile kazi inafaa. Ni vizuri kutukana interns kweli? Mtu ambaye ako attachment kwako ni vizuri kuwatukana? So na wauliza hao wote wakuje kwangu niwafundishe. Lakini kwanza wakae kando because hii classroom yangu unaona hawa wanasimama viti. Si mnaona ni watoto wadogo hawa. Si the young people. Mine is to build an army of young people and nobodies. Na jamani, mwaka wa 1992, sababu mimi nilikuwa kiongozi wa wanafunzi hapo. Martha Karua akiwa kwa harakati na baba ya Jimmy hapo. Mworoto, mnakumbuka ile Mworoto ilikuwa huko. Mheshimiwa marehemu na Mungu amweke pahali pema, my hero of all times, Kenneth Matiba alikuja akasema hakuna mtu ambaye hawezi kuwa kiongozi. Sikunaona hata mzee wetu Karume aliangushwa. Sikunaona watu wakubwa wakiangushwa na watu wadogo. Hauwezi kuita watu hustler wakati unahitaji kura zao, lakini ukikuja kwa uongozi unawaletea mazungu. Safari hii nyinyi mjiwekee mtu ambaye anakaa kama wewe, because ni mtu ambaye anakaa kama wewe anaweza kuelewa shida zako. Tunasikizana? And you can do it. Me, I want us to cause this revolution in this year. Tuchague viongozi ambao wanakaa kama wewe. MCA ukichaguliwa, my friend, unahama Nairobi, uende ukae huko. Mimi sitakuruhusu. Na mtu akichaguliwa na chama yangu, kama haperform, sio yeye unauliza, unauliza mimi. I'm the guarantor. Nikiwaletea mtu nishika mtu mkono mwambie huyu. Sio tu kushika watu mkono halafu wakati hawafanyi kazi hawezi kuwaona. Mimi ndio nitakuwa guarantor. Na unajua, wacha niwaambie jameni, nataka msikize hapa. Mwatu naha na koina ikoyo tusia mushiti somo. Mwatu naha tugereire maithori maingĩ mũno tũkĩgakinya haha ũguo. Makabira marĩa mangĩ nĩ makaga atongoria ao. Ithuĩ andũ a gwaka atongoria tũgũthaga ikiuma irima. Na it is not even enough. Ona rĩrĩa tweyaka ta Martha tukagũthwo na ti mũndũ tũkinyirie hau nĩ Ngai. Ha? Jameni, ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, na nĩngwenda gũcokera ciugo Martha aigana nĩcioke na njĩra hũthũ mũno. Mr. President, we respect you a lot. Na watu wa Gatundu mko. This is a welcoming committee ya Uhuru Kenyatta. Wakati ataenda huko kwa Ishaweli. Wale ndio ule ndio mtu wa mpishi nini? Mtu wa hema ako pale, yule atamuonyesha pahali wazee wa chawa mbuzi wanakutananga wako hapa. Please let my people go. Miaka yako 10 imeisha. Tumekuheshimu. Tumekuchagua sio mara moja, sio mara mbili, safari tatu tumekuchagua. And by the way, let me assure you, the way Martha Karua has assured you, Kenya will just be okay without you. Itakuwa tu sawa. Because unajua mimi niko na shida, na juzi nilisema siwezi kwenda Azimio, hamkuniuliza kwa nini. Wacha niwaeleze sasa. Me, I know, because Raila Odinga is my friend. 2017 he was ready to go home.
Uhuru akamwambia usiende, rudi. That's unfair for someone who was ready to go home. Mimi najua rais, he was ready to serve his two terms, atuondokee siasa tukiwa na kina Martha na Jimmy tukorogane. Raila akamwambia you are too young to retire. Rĩu erĩ magwatanĩtie mangũ. Yeah? Ũrĩa akagucia nawe akagucia akagucia makahũrana kici makendana. So my simple message to Raila Amolo Odinga, your time to retire has come. And you should retire in peace and with respect. And Kenya will just be okay. My message to Uhuru Kenyatta, your time to go home with dignity and pride is here. Don't lose this opportunity. Seize it. Hata kama hutajisaidia sana kujikuza huko mbele, Mungu ametusaidia na sisi watu maskini tuko hapo, tutachukua rũrĩrĩ, tutachukua taifa, tutaendeleza mbele. Na niwaambia mambo mawili. Nĩtũkũhota ona tukuoneka ta tũtarĩ kĩene, tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai. Ũrĩa wĩkaga atĩa? Ũrĩa ũroraga maũndũ. Ĩtiguo? Tondũ tũrĩ a Ngai rĩ, Ngai ndangĩtũhe mũrigo tũtakũhota gũkua. Koguo mũrigo ũyũ wa rũrĩrĩ, twĩna Jimmy haha na Martha, ona mwatuona ũguo tondũ nĩ kũrĩ Ngai, nĩ tũkũhota mũrigo ũcio. Yeah? Na mahoya manyu. Number two, in the unlikely event, tũremwo, twage mũndũ wa gũgũteithia, wa gũtũteithia tiga we. Ĩtwagĩte rĩu mũndũ wothe, nginya athuri a kanitha, atumia a ngirũndi, tugetha a gũtũteithia, we have your number, we'll call you. Relax. Nĩ tũraiguithania? No na ithuĩ areke tũtuone kana no tũhote. No waigire atĩ Kenya no Uhuru kana Raila. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, ona mũndũ atagũkua rĩ, nĩ athiaga thabarĩ. Ndũreke tuone ũrĩa tũngĩina kĩbata gĩkĩ. Yeah. Sasa mimi nataka kuhakikisha mko sawa my friend. Hata hatuko sawa lakini kuna Mungu. Sawa sawa. Sasa nasikia tukiambiwa ati tũriũkie Jubilee. Ngarigwo atĩrĩrĩ, mĩaka 9 rĩ, angĩkorwo nĩ maithori rĩ, ũmũthĩ Jubilee nĩkuo ĩgũtũteithia Ngai Baba Mwathani. Na tũtiathikire Jubilee Kĩambaa, twamĩhũrĩra kenda Juja, tũkĩmĩthika Kĩambaa, ĩrariũka nĩkĩ? Ĩtiguo? Ndio tumesema Jubilee isahaulike kama duka ya kamisi. Nĩmwetĩkĩra Simba citikariũke? Mwacoka kwanyu nĩmũgũthika Jubilee. Ĩthikwo, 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 ĩthikwo. Tanyoni na guoko na moya. Please. Ha, ũcio ndamũhoya. Tondũ ũcio nĩguo mũtino ũrĩa muone twĩnaguo. Uhuru harĩa wĩkĩte wega, asante. Harĩa tũhĩtĩirie tumekusamehe. Lakini tafadhali usituachie jeneza ya chama yako ya Jubilee. Huko tulitoka na tukiaimire ndio ũrĩa kwarĩ kwega. Nĩtũraiguithania ĩ? Rĩu itiateire. Mwisho. Mwisho. Mimi nataka nyinyi mtupee nguvu kama viongozi wenu. Mutigatune guoko. Mutigatune magũrũ. Rekei twaiga twĩna Martha na Jimmy twenda gũthiĩ kũria rũrĩrĩ nĩkĩ tũraheo. Mũtigatwĩte agũrũki. Ndĩ ndamenya ndĩ mũgũrũki na mũtikanjĩte mũgũrũki. Rekei twambe tũgũthithie matira thĩ. Na ndĩmwĩraga arutwo a Jesũ makĩmenyaga nĩ mũrũ wa Ngai, mamũririe atĩrĩrĩ, we nĩkĩ wekerea my friend? Makĩmenyaga wega nĩ mũrũ wa Ngai. So mimi sisemi msichague huyu ama yule, lakini mimi nataka kusema tafadhali twambe tuigĩrĩrwo nĩguo ĩtiguo. Ta Niĩ no ndĩmwĩte kũrĩa mumire mũcoke nĩmũikate ũguo. No kũhoteke. Na ndĩ kamũndũ mũnini. Na ndioka MP tu. Ĩ mũndũ arenda gũtuĩka president. Nĩ nginya ngaigĩrĩre. Tũmenye nĩkĩ tũranengerwo. Kana tiguo ĩ? Eh? Tondũ gĩtunywo mwana rĩ, na ikagĩrio mũkũ nĩguo. Na hatuna ubaya na mtu. Mimi unajua watu ni marafiki zangu. KALONZO ni rafiki yangu. Hata Weta ni rafiki yangu. Ruto ni rafiki yangu. Raila ni rafiki yangu wakati mwingine na mwingine. Nimesema hata Raila wakati sina rafiki na nimekosa, hata yeye anakuwa rafiki yangu. Lakini mimi nikitaka kitu kimoja. Ndimurie please. Mureke haria tuguthie tuthie turi othe. Tutikagayũkanwo. Nĩguo. Nĩmwĩgate ĩyo nĩyo Kiambu declaration. Ana arĩa me mũciĩ, mamu wanyu, baba wanyu, arĩa mũciaranĩirwo nao, mũthiĩ mũmaiguithie. Twaikia kura citũ, tũgacikia kĩ? Kĩondo kĩmwe. Nĩgetha cihote kumithia kĩndũ. Nĩguo. Ti twanjie kũgayana aya na ici na aya, tondũ gũtirĩ mũndũ tũkahota gwĩtia. So kwa kusema hivyo, unajua hii kaunti yangu yetu zote Kiambu 1.3 million votes. Nĩ mwaiguithania cigathiĩ handũ hamwe. Nĩ mwahe rũtha thiĩ ngetie kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa 1.3 million votes. Nĩ mwahe rũtha 1.3 million citikuoywo tarĩ tissue paper. Nĩ mwahe rũtha tuge andũ a Kiambu ti ciĩrũndi. Na niwaambie tuko na 1.3 million votes Kiambu, na KALONZO Musyoka watu yake wanakuwa 1.5, si ndio? Weta kura zake ni 400,000, si ndio? Mutikora tikagera hau ona matina meru nani hau. Mundu ikarire 1.3 million votes katare wati. Sasa nivuke Murang'a huko kwa kina Jimmy nichukue 400, 500 tuthie tuthiete uguo 6 7 million votes twambe tuigĩrĩrwo nĩguo. Na mothe rĩra mũnjĩre niĩ hakwa ndĩ ta Moses Kuria mũkwenda ngarie na aigĩrĩre. Mnataka nikae na nani? Ate mmeniambia nikae na baba tuongee. Haya, kama mahala na atia. Mtikora gikara na ithe wa Junior. Mwaka na gikara na mtu ambaye ako na masikio asikie. The voice of the people is the voice of God. And now I put the question. Question one. That the fourth governor of the great county of Kiambu is none other than Njamba ya Rũrĩrĩ Moses Kuria. As many are as of the opinion say aye. As many are Hii ni mwanzo. Na mwanzo wa goma milele. Nakuja Limuru. Nakuja Harari. Nakuja Kikuyu. Nakuja Kabete. Nakuja huko Kiambaa. Kiambu tunasija. Githunguri tunakuja. Ruiru tuko huko ndani. Gatundu nao tuko. Gatundu South tuko. Juja tuko. Thika we are there like that of importance. Tukutane vigoje gani neguo. Utemoro na ihu neguo. Ya mũndũ kama umire kwa acio angĩ cemanie kĩ kĩharo. Ngai twamarathime na mwĩke wega. Asante sana.
Asanteni sana. Tunaomba kila mtu asalie kwa kiti yake kwa heshima. Kwa heshima. Asanteni sana.